Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Neno la Bwana katika Zaburi yetu ya wimbo wa katikati linasisitiza kwamba Bwana ataonyesha wokovu wake kwa wanyofu wa moyo. Anasisitiza kwamba wanyofu wa moyo sio wale ati wanaojidai kutoa sadaka nyingi za kuteketezwa kama za kondoo na mbuzi. Ni wale wanaohangaikia mayatima, wajane, wanaoonewa na kuwapa moyo waliokata tamaa. Zaburi hii imetumika kwenye kusisitiza juu ya ujumbe tuupatao kwenye somo la kwanza kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Yeye anasema kwamba Mungu anasema kwamba amechoka kutolewa moshi wa sadaka za kuteketezwa kwa sababu anatolewa sadaka na wanaotenda maovu, wasiomsikiliza, wanaoonea wengine na wasiotenda haki. Hivyo anataka wabadilike, sio kutoa tu sadaka, bali na matendo yao yabadilike, yawe ya kutia moyo zaidi na zaidi, ili waweze kupokea baraka. Matendo yao na sadaka zao ziunganike, ziwaletee baraka. Somo hili lina mengi ya kutuambia, linapinga sana maisha ya kujionyesha na kujipendekeza. Unakuta watu tunatumia kanisa kama sehemu ya kujionyesha, sehemu ya kutoa mengi. Baadhi yetu pengine ni wafanyabiashara, baada ya kudhulumu watu na kupata faida, unakuja mbele, unajionyesha, unatoa sadaka ili uonekane, lakini unajua kabisa una dhambi zako za siri, yaani unatumia kanisa kama sehemu ya kufichia dhambi zako. Hii somo linaonya kuhusu dhambi za siri siri, alafu unatumia pesa au kitu chochote kujionyesha mbele ya watu kwamba wewe ni mwema. Pia wapo baadhi ya watu tunakwenda kwenye vituo vya watoto yatima, tunatoa vitu vyetu, tunatoa sijui misaada, tukiwa tunamulikwa na kamera tunawaonyesha watu ili watu watusifie, lakini ukweli kwamba tuna dhambi zetu, hatujabadilika, hatujakubali kuziacha. Yaani tunaenda tu tujichunguze leo, hasa baadhi yetu tunaokuja kutoa shukrani zetu kanisani, tuhakikishe kwamba zile shukrani zimeambatana na moyo mwema, moyo safi. Ile shukrani iambatane na haki na utu wema na huruma ulionayo kwa Mungu, sio tukafanya maigizo. Kingine tunachojifunza ni kwamba lazima tukiwaona mayatima, wajane, maskini, yaani tukiwaona hawa, ni lazima tushikwe na moyo wa huruma kwao, tuone watu wanaoteseka na kwa njia hii tuwasaidie, tuwasaidie kwa moyo mwema, lazima tuguswe. Na katika somo la Injili, miongoni mwa vitu anavyosisitiza Yesu ni juu ya kubeba msalaba wako na kumfuata. Anasema tena kwamba amkaribishaye nabii kwa vile ni nabii, hakika atapata baraka na zawadi ya kinabii. Sisi tusikubali kuwanyanyapaa maskini au wajane au mayatima. Tuwakaribishe, kuna baraka. Watu kama hawa watufanye tumfikie Yesu kwa ukaribu zaidi na zaidi. Tuwe wakarimu pia na kuwatunza mapadri wetu, tusikubali wakate tamaa katika wito wao. Kumbuke, tukimsaidia nabii au padri kwa sababu ni nabii, tuna baraka ya pekee, kwani Mungu hurudisha baraka hiyo hiyo katika nyumba yako mwenyewe. Hii ni baraka ya pekee, kwani Yesu alijua kabisa wito huu una changamoto. Nabii wake aweza kufikia mahali kukata tamaa, hawana mishahara na hivyo kujiona wapweke. Ndio maana Yesu ametoa baraka ya pekee kwa yule anayemsaidia nabii kwa sababu ni nabii. Chote baraka hizi basi kwa kuwasaidia manabii wa Mungu ili wasikate tamaa. Tusikubali tu wavae vitu ambavyo vimeishaisha, unaangalia hata viatu vyake sio amekaa kaje, yaani mtu amejichokea chokea amekata tamaa, wakati huyo ndiye anayehangaikia na roho yako, anayekulisha neno la Mungu. Jitahidi, na Yesu ametoa baraka pekee, basi sisi tuzipate hizi baraka kwa kuwasaidia watumishi wa Mungu. Tusikubali wateseke, waishi kukata tamaa na kuzurura na kuingia kwenye biashara ambazo si sawa. Waingie kwenye badala ya kuhangaikia roho za watu wanaanza kuhangaika kulisha nguruwe, kuanzisha biashara. Ili tusikubali wakate tamaa, tuwasaidie, tuwanyanyue ili wajisikie raha kuhudumia kondoo wa Mungu. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.